Mmeharimishiwa mama zenu na binti zenu na dada zenu na shangazi zenu na khaalati zenu na binti wa ndugu mume na binti wa dada na mama zenu walio kunyonyesheni na dada zenu kwa kunyonya na mama wa wake zenu na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu walio zaliwa na wake zenu mlio waingilia. Ikiwa hamkuwaingilia, basi hapana lawama juu yenu, wake wa watoto wenu waliotoka katika migongo yenu. Na kuwaoa pamoja dada wawili isipokuwa yale yaliyokwisha pita. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Na wanawake wenye waume isipokuwa waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia. Ndiyo sharia ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Na mmehalalishiwa wasiokuwa hao, mtafute kwa mali yenu kwa kuoa pasina kuzini. Kama mnavyostarehe nao, basi wapeni mahari yao kwa kuwa ni wajibu. Wala hapana lawama juu yenu kwa mtakachokubaliana baada ya kutimiza wajibu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua na mwenye hikma. Na asiyeweza kati yenu kupata mali ya kuolea wanawake wa kiungwana waumini, na aoe katika vijakazi waumini ili wamiliki mikono yenu ya kulia. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa imani yenu. Nyinyi mmetokana wenyewe kwa wenyewe. Basi waoweni kwa idhini ya watu wao, na wapeni mahari yao kama ada, wawe wanawake wema, si makahaba wala si mahawara. Na wanapoolewa kisha wakafanya uchafu, basi adhabu yao itakuwa ni nusu ya adhabu waliowekewa waungwana. Hayo ni kwa yule miongoni mwenu anayeogopa kuingia katika zina. Na mkisubiri ndiyo bora kwenu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu.